Sasa our key objective is to increase productivity and production. Tunao sasa hivi wenye eka 2.5 anapata gunia 5 kwenye ekari, mahali ambapo angepata gunia 25, gunia 30. Kwa hiyo our objective is to increase productivity and production, lakini increase decent jobs and enhance youth and women participation in agricultural sector. Na tumetumia neno women participation because from our own studies, mwaka jana tulivyo launch issue ya usajili wa wakulima na kulaunch sekta yetu kuanza kutoa ruzuku ya mbolea, tulichojifunza kwenye data collection, wanaoshughulika na mashamba ni wanawake, wanaofanya maamuzi ya matokeo ya shughuli za shambani sio wanawake. Yani wanaoshughulika the entire time, majority kwenye rural area ni kina mama. Lakini tunataka ku increase decent jobs kwa youth kwenye agro sector. Why watu wanakimbilia bodaboda? Kwa sababu leo ukimchukua kijana umwambie kwamba mazao ya biashara ni korosho, lazima uwekeze kwenye korosho ili utoke kwenye umaskini. Anapiga hesabu, ninaanza kupalilia shamba leo, ninaanza kuvuna baada ya miaka 3. Kweli nitavumilia miaka 3 nasubiri kupata hela? Au nikapige bodaboda jioni nachukua shilingi 10,000 yangu, 20 yangu? Sasa tukasema kwamba we must turn around our agricultural direction. Tunapozungumzia biashara, we no longer talk about korosho na tobacco sisi. The bigger business is food. That's a direction. Ambapo atalima mpunga leo, baada ya siku 90, siku 120 amevuna, anauza. Lakini the traditional agricultural crops ambazo kwa muda mrefu ndio zimekuwa direction yetu are no longer attractive to youth. Hata ukienda Instagram utamkuta kijana ameposti picha ya pilipili, nyanya, horticulture na nini. Huwezi kumkuta ameposti pale yuko shamba la tumbaku. Do you know why? Because of one thing. Tumbaku anaanza kuandaa shamba mwezi wa 8, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anavuna. Miezi 10 ndio amevuna. Anaenda sokoni kati ya mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 ndio anapata revenue. Kwa hiyo ukienda kule kwenye tumbaku huwaoni youth because there is no quick income. Kwa hiyo we are pushing to create more decent jobs kwa kuwekeza zaidi kwenye youth, coming up with a block farms, mtaona huko mbele, coming up with a different technologies, kwa sababu hakuna kijana amemaliza university atataka alime kwa teknolojia ya mzee wake. To improve resilience for food and nutrition, strengthen access to market and agricultural financing, and this has been a very big problem kwenye agricultural sector, na watu wa fedha wako hapa, niwapeni mfano na BOT wapo. Thanks to Rais Samia Suluhu Hassan alivyoamua kupush the central bank and commercial bank ku reduce the interest rate to 9% kwenye production, kwa sababu financing ya agriculture for a very long time ilikuwa kwenye secondary level. Msimu wa kununua choroko umefika, benki zinatoa hela ya kununua choroko, lakini msimu wa kulima benki hazipo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. But the financing policies without uwepo wa political will ya rais aliyoko madarakani, it was a big problem. Leo sasa hivi tunashangilia kwamba the total portfolio ya agro sector kwenye lending ni 9% ya total lending ya trilioni 20 na kitu, haijafika bado 10%.
Na hii sekta ndio imeajiri asilimia 60 na kitu ya watu direct shambani, achana na indirect, contribute food security na vitu vya namna hiyo. Sasa effort iliyofanywa na rais, tumeshusha interest, watu wameanza kukopa, kumekuwa na different blended systems za kutoa financing kwa smallholder farmers ambazo hazihitaji guarantee ya majumba na vitu vya namna hiyo, ambayo ni input support. Na mimi nawashukuru banks, thank you Majid, thank you Azania na wengine wote for these 2-3 years. Mfano mwaka huu without collateral, bila nyumba, the input support ya tobacco sector is over $120 million ambayo wakulima wadogo wamepata kutoka kwenye mabenki bila kuweka collateral ya nini, ya chochote. Lakini the collateral iliyotumika ni product tumeitengeneza ambayo ni tripartite. Off-taker yupo, mzalishaji yupo, service provider yupo. Hamna cash inayotembea hapo, ni karatasi. Mzalishaji anasema mahitaji yangu ni haya, anapatikana mtoa huduma, anapewa mkataba, anaenda benki, benki inamwambia who is your producer wa input, kampuni fulani yuko nje, yule anapewa LC, tunampa LC ya 270 days. There is no money at that transaction. Back to back LC system. Then msimu umefika, mnunuzi amenunua, anakata hela za input, zinawekwa kwenye escrow account, benki inalipwa hela, supplier analipwa hela yake, benki inalipwa, LC zinakuwa matured, tumemalizana, tunafunga hesabu. Kama kuna deficit because of any reason, tunajadiliana for the next financial year. So this imepunguza kidogo problem tulionayo kwenye financing especially, na hii imefanikiwa because of cooperative society. Na ndio maana tunasema kwamba tuna strengthen cooperative society katika nchi yetu so that to include the entire smallholder farmer.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.